Uhakika watakuwa pia wamezingatia aina gani ya mbegu inafaa kwenye udongo wa aina gani. Kwa hiyo wataalamu wetu kabla hawajasambaza wajiridhishe udongo wetu unafaa kwenye aina gani ya mbegu ambazo zinazalishwa pale Naliendele, ili zikiletwa ziendane na mazingira yetu. Mazingira yetu yana ubaridi kidogo na ujoto kidogo, iko boss. Ukienda Lindi, Mtwara, Tanga, wenzangu watu wa Mkinga kule na Pangani wako kwenye joto. Sasa hizo mbegu lazima uzijue unazileta kwenye mazingira gani ya ardhi, kwenye hali gani ya uoto wa asili, ili ziweze kushamiri katika yale maeneo. Rai yangu wafanye utafiti juu ya udongo, walete mbegu zinazofaa kwenye mazingira yetu, na wahakikishe mbegu zinafika kwa wakulima kwa wakati, ili wakulima waweze kupanda kwa mujibu wa kalenda ya kilimo cha zao la korosho.
Lakini yeye hali ina maana ikishakuwa hivi sasa, hali ikishakuwa hivi sio kwamba hatuachi kudhibiti, tunadhibiti hao mbu wa mikorosho na mbu wa minazi ili kuokoa hivi vitawi vingine ambavyo vinakuwa havijashambuliwa.
Matarajio ya hii kampuni au kiwanda baada ya kuvuna, matarajio ni kubangua hapa hapa, kwamba itafungwa mashine za kiwanda cha kubangua korosho, yani kitakuwa ni kiwanda cha kubangua korosho kingine. Kwanza kubwa zaidi, wamepata bahati kubwa kumpata mwekezaji ambaye anafunga kiwanda hapa. Ina maana yeye ndio atakuwa mkombozi kwao wao, kama walikuwa wana shida kwamba hizi korosho soko tutapata wapi, tutakwenda kuziuza wapi, sijui watu wa bodi wapi, lakini mkombozi wao mkubwa ni hii kampuni ya Farm Africa Agrofocus Limited, kwamba wao na wako tayari, mkulima yote anahitaji mbegu kuja kwenye kampuni atapewa mbegu, na baada ya mavuno tunaomba wao ndio watatuuzia sisi korosho, wao ndio wauze korosho kwenye kampuni ya Farm Africa. Kwa hiyo huu ni ukombozi mkubwa sana kwa watu wa Morogoro na watu wa Kilosa.
Eneo langu nitahamasisha sana watu waendelee kulima, kwa sababu nimeona kwa mfano hii kampuni inazalisha na naamini kabisa kwamba haiwezi kutosheleza mahitaji yote hii kampuni. Lazima kuwe na outgrowers ambao watasaidia kuongeza uzalishaji katika kampuni yao. Kwa hiyo mimi nitaenda kuhamasisha wakulima walime, kwa sababu wateja najua watapatikana, kwa sababu zao likihamasishwa maana na uwezekano wa kupata masoko unakuwa mkubwa. Watu walikuwa hawajahamasika.